Lakini kipekee kabisa tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya fedha hizi shilingi milioni 50 ambazo zimekuja katika kata ya Engutoto lakini kijiji cha Mlimani. Niombe tu kwamba hizi salamu pia muwafikishie na watu wengine ambao hawajui hizi fedha zimetoka wapi. Lakini vile vile na ninyi mfanye yale maeneo ambayo yapo. Nikushukuru sana diwani, umezungumza, lakini naomba pia sasa kwa hili DMO muangalie haya malipo, kama mtu anadai fedha zake na kama mmeridhika na ukaguzi, engineer, kama mmeridhika na huo ukaguzi mkaona kwamba anastahili alipwe, msimcheleweshe, alipwe hela yake ili kazi iweze kuendelea.
Fedha iliyopokelewa ni shilingi milioni 50 kwa ajili ya kazi ya ukamilishaji wa zahanati hii. Kazi hii ya ukamilishaji ilianza tarehe 17 mwezi wa 12 2022. Kazi zilizofanyika ni moja, kung'oa au kubomoa baraza zote mbili za ya mbele na ya nyuma na kuziezeka upya, lakini la pili ni kupiga gypsum board, kupiga PVC kwenye baraza zote, kupiga rangi ya juu ya paa, kuskimu jengo lote nje na ndani, kubadili feature board zote, kupiga rangi ya undercoat, kuweka mabomba ya maji machafu, kuweka tiles sakafuni, chini na chooni. Kazi zilizobaki, mwenyekiti, ni kuweka vioo vya madirisha na milango na kufunga milango ya ndani, kupiga rangi ya mwisho. Nne ni kumalizia ufungaji wa umeme. Kazi zinazotarajiwa kuombewa fedha ni moja, ujenzi wa septic na ujenzi wa septic tenki. Vifaa vilivyopokelewa mpaka sasa vina thamani ya shilingi milioni 20,743,500. Vifaa ambavyo bado hatujapokea kwa ajili ya ukamilishaji vina thamani ya milioni 9,686,000. Mwenyekiti, kwa sasa kazi imesimama kwa sababu ya mzabuni kugoma kuendelea kutupa vifaa kwa sababu anataka alipwe sehemu ya vifaa ambavyo ameshatupa.
Mara baada ya mzabuni kuwa amekamilisha kusambaza vifaa hivyo vya awamu ya awali aliyovirifaa hapo kama milioni 20, walianzisha mchakato kwa ajili ya kumlipa, na kwa hivyo nyaraka hizo zipo halmashauri saizi kwa ajili ya malipo, ndicho ninachokisema, kwa ajili ya utaratibu wa kumlipa ili kuendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo faili ambayo tutarajia kulikuta hapa ni faili ile la michakato lenye nyaraka nyingine za mradi, lakini kwa maana ya hizo invoice na delivery note za vifaa hivyo vilivyoletwa ndizo hizo ambazo zipo kwenye hatua ya mzunguko kwa ajili ya kulipa.
Kwa hivyo unaridhika na taarifa hiyo kwamba alichoandika hapa ndicho kilichokuwa kule?
Kwa maana hiyo milioni 20 aliyoisema ni sahihi.
Niwapongeze sana kamati kufika hapa. Niseme tu kwamba kwa sisi watu wa Engutoto ni faraja sana yenye kufika hapa, lakini vile tunaipongeza serikali kwa kutupa hizi fedha. Changamoto iliyotokea hapo nadhani ni changamoto ndogo ndogo hizi ambazo nadhani tunaweza tukazishughulikia, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini naamini mpaka sasa hivi nimekuwa nikihudhuria hapa nakagua hili jengo na naona mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hizi changamoto ndogo ndogo tunaomba tu ili faili ambalo pengine bado halijafika kwenye hizi ofisi lije mbele yenu angalau muweze kulikagua, lakini tumekuwa tukiwasiliana na dokta vizuri. Kwangu mimi naona kazi inakwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na tumekagua jengo pia, si mbaya vile, kwa kiasi fulani inaridhisha, lakini kwa sasa tu ni kwamba hatujapata quotation halisi ya vitu ambazo ya bei ya vitu ambazo zimetumika kujenga hapa. Na lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumeona kama kuna gharama almost milioni 29 ambao wametumia mpaka sasa. Sasa tutajua kama bado je wana balance ya milioni 20 kwa ajili ya finishing ya vitu vingine. Lingine la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tumeona jengo ilipo na vile vile katika kuzunguka tukaona ukubwa wa uwanja, kama vile uwanja ni finyu kidogo. Na taratibu za kiafya kwa sasa mpaka ili zahanati ifunguliwe lazima kuwepo na nyumba ya mhudumu hapa. Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba je, mmepangaje, mna mikakati gani labda kuongeza uwanja ili angalau tuweze kupata na sehemu ya kujenga nyumba ya mtumishi ili siku ya siku basi jengo hili liweze kutoa huduma kwa wananchi.
Na kwamba tungeona na lile faili la manunuzi tungejua kwamba je, hizi gharama ni uhalisia, kwa sababu swala la mtendaji amekopi tu akabandika, lakini tutafuata kwamba mchanga wamechukuaje, simenti, nondo, mbao na vitu vingine. Lakini kwa dokta amesema yuko kwale kwake, atasiwasilisha, alafu tunapitia, alafu tunabariki. Lakini kwa kweli kwa maana ya kazi, kazi ni nzuri, inaridhisha, na udongo huu pia hauna mgogoro kwenye kujenga, ni udongo mzuri. Kwa hiyo hata haina mgogoro mkubwa, mtu ataamua tu kukosea mwenyewe. Asante sana.
Faili la manunuzi tu ndio hakijaonekana, bali sasa tunaweza tukaona hizo gharama kama ni sawa bei ya vitu. Lakini lingine kuna mlango kama huu, huu mlango haufunguki mheshimiwa. Mlango kwa kweli inatakiwa marekebisho sababu haifunguki. Yaani hapo ilipo ndio imegomea.
La pili, mwenyekiti, kwamba hilo faili naamini liko halmashauri na mtakapohitaji kuliona basi liko pale pale litapatikana.
Kwanza wananchi wanasema hebu ishe haraka, kwa sababu watu wanaugua usiku, hasa mama wajawazito wanashuka mpaka kule. Sasa hii ikimalizika, na maana tutapata huduma itakuwa karibu na wananchi wa eneo hili. Sisi tunashukuru sana serikali kwa kutoa hizi milioni 50, na ndio maana tunazisimamia, hakuna kudondosha tone chini lidondoke bila kuingia kwenye hili jengo. Hili jengo mkiliona hivi mwenyekiti, lina miaka 35 tangu lijengwe. Kwa hiyo sisi hii hela ilikuja kulifufua likawa jengo ambalo sasa linaonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, na bado kilio chetu tunaendelea kwenda kwamba ili tupate nyumba hata ya 2 in 1 kwa ajili ya watumishi watakaokaa hapa.
Nishukuru kwa serikali kutupatia hizi milioni 50. Lakini jambo la pili, ninaamini kwamba eneo hili ni likubwa. Lilikuwa dogo ambapo kama serikali ya kijiji tumelazimika kuwaomba watu wa UWT ambao walikuwa na eneo hapa karibu kwamba tuwabadilishie eneo ili tuweze kuwa na eneo kubwa. Na tuliplani kwamba basi nyumba ya daktari au mhudumu atakaye kuwepo hapa tuijenge mwishoni mwa eneo letu pale. Kwa hiyo mimi naona bado kuna nafasi, lakini kutokana na kwamba bado pia tuko karibu na hospitali ya wilaya, ninaamini kabisa kwamba hatutakuwa na ule msongamano mkubwa, kwa sababu kama kutakuwa na mtu ambaye ni lazima apelekwe, tutakuwa pia tuna huo ukaribu.